Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, karibu katika kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Hoja ya Mwalimu Lwaitama, kipindi ambacho kinakukutanisha na mchambuzi mahiri wa masuala ya kisiasa hapa nchini. Huyu ni Mwalimu Azaveli Lwaitama, tukiwa tunajadili masuala mbalimbali kwa ajili ya mustakabali mzuri wa taifa letu la Tanzania. Mtazamaji, wiki hii kuna matukio mengi sana yametokea, lakini katika kipindi chetu cha leo mimi na Mwalimu Lwaitama hapa tutajadili swala hili la serikali kutangaza viwango vipya vya ufaulu kwa wanafunzi wa kidato cha 4 pamoja na kidato cha 6. Wiki hii mambo mengi sana yamezungumzwa, lakini tunaona kwamba kwenye swala hili tunaona serikali sasa imebadili mfumo wa ufaulu, na tumeona kwamba mfumo wa ufaulu wa zamani uko tofauti kabisa na huu mfumo wa ufaulu wa hivi sasa. Zamani, nikukumbushe tu mtazamaji, kwa upande wa kidato cha 4 alama A ilikuwa ni 80 mpaka 100, lakini mwaka huu alama A itakuwa ni 75 mpaka 100, na kwamba daraja la 4, daraja la 0 halitokuwepo tena, badala yake kutakuwa na daraja la 5. Kwa sababu hiyo basi nimemwalika Mwalimu Lwaitama hapa studio ili tuweze kujadili masuala haya muhimu kabisa kwa ajili ya taifa hili la Tanzania. Jina langu ni Amina Chekanae, na kuomba tuwe pamoja mpaka hapo nitakapohitimisha kipindi hiki kwa siku ya leo. Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, kama nilivyokuambia kwamba niko na Mwalimu Lwaitama hapa studio kwa ajili ya kujadili masuala haya, na leo tutazungumza zaidi swala la serikali kutangaza viwango vipya vya ufaulu kwa wanafunzi wa kidato cha 4 pamoja na wanafunzi wa kidato cha 6. Kwa wewe ambaye utahitaji kushirikiana na sisi hapa studio, namba yetu ni hiyo inayopita chini ya runinga yako, lakini kwa wewe ambaye unatusikiliza kupitia Radio Sibuka FM, namba yetu ni 0752353788. Moja kwa moja namkaribisha mwalimu sasa. Mwalimu, karibu katika studio zetu ili tuweze kuzungumza masuala haya muhimu kabisa. Hebu tuzungumze hili swala.
Kwa sababu ni kazi ya serikali inatanguliwa na uchambuzi bila shaka, inatanguliwa na ushauri wa wataalamu. Hebu tufikirie kwamba labda kuna busara fulani, kuna ushauri umetolewa kwamba labda hili jambo litasaidia. Ingawa kama wananchi wengi watakavyo kuwa wamehisi baada ya kusoma taarifa kwamba hapa mbona kama lengo ni kuficha hii watu wanao kuwa ufaulu kushuka, yani kwa sababu sasa hapa ufaulu kushuka utakuwa mgumu kujulikana kwa sababu ufaulu kushuka ulikuwa ni watu wanasema
Division 0.
hiyo division 0 sasa imetolewa. Kwa hiyo inaitwa sasa hivi inaitwa nini?
Daraja la 5.
Daraja la 5, lakini inaitwa nini? Yani ni ufaulu usioridhisha.
Ufaulu hafifu.
Ufaulu hafifu. Sasa ndio sawa, kwa sababu nafikiri kwa watoto wa shule itawasaidia wao wenyewe wasiondoke shuleni wakijisikia kwamba wao wametoka na sifuri. Lakini sina uhakika kama inaleta mabadiliko makubwa makubwa kwa maana ya kwamba hakutakuweko maneno ya kusema kwamba yani watu waliopata sifuri ni wengi, kwa sababu sasa hawatakuwepo. Watakuwepo watu ambao walio darasa la 5 ambalo ufaulu usioridhisha au kitu kama hiki.
Wamepata daraja la 5 sasa.
Kwa hiyo mimi nafikiri serikali yetu inajitahidi kuboresha elimu, lakini mimi nilidhani kwamba wangetangaza walau kuongeza mishahara ya walimu. Mimi nilifikiri hivyo. Sasa sioni kama hii mfumo. Mimi nilifikiri ufaulu unatokana na motisha kwa walimu. Sasa pili, ufaulu unatokana na vitabu. Na najua kwamba serikali yetu imejitahidi, imeleta vitabu kutoka Marekani na nafikiri vitasambazwa. Lakini nafikiri vile vile ufaulu unaletwa na kuwepo mfumo wa kufuatilia kwa karibu walimu hapo wanapofundisha, sio kwa maana ya kuwapa alama, bali wa kuwasaidia waboreshe ufundishaji wao. Tunao mfumo wa ukaguzi Ambao mimi na imani ukipewa nyenzo, yani wakaguzi wa shule wakipewa nyenzo wawe mashuleni muda mrefu zaidi, wawe wana uwezo wa kuwa mashuleni muda mrefu zaidi, manake kuwepo mafuta ya kuweka kwenye
Kwenye magari.
magari, na magari yawepo na waweze wakawa mashuleni muda mrefu zaidi. Mimi na imani kwamba na kuwepo hela kidogo, nafikiri inahitajiwa hela kidogo, kidogo walau walimu wale waweza akawa wanaweza akanywa chai au kahawa kama hivi wanapokuwa wanakaa na wakaguzi.
Posho zile.
Wasiwafikirie wakaguzi kama ni watu wamekuja kutoa alama, wamekuja kuwakagua kwa maana ya kuwakosoa. Hapana, yani kuwakagua kwa maana ya kuwasaidia waboreshe ufundishaji wao, kuwapatia nafasi ya kushiriki katika mjadala wa jinsi gani wanaweza kufundisha bora kwa ubora zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri mimi nilitarajia kwamba na nafikiri labda hiyo iko njiani, labda tusije tukawa tunaonekana labda tunawakwaza watu wa wizara, ama ni watu tunawaheshimu sana. Na imani kwamba baada ya hii mfumo wa kuondoa hii division 0 na kuweka daraja la 5 la ufaulu usioridhisha ambao ni kitu kile kile, mimi na imani kwamba yani baada ya hapo, ambayo inaweza kuwasaidia watoto kama watakuwa ni wengi, labda ambao watakuwa huko nyuma wangekuwa wanapata division 0, sasa wakiwa ni wengi walio daraja la 5 ambao hawajaridhisha, watajisikia kwamba sio watu wajinga sana, kwa sababu wao watakuwa wamehesabiwa kwamba lakini mimi na imani baada ya hapa, baada ya maboresho haya, yani ambayo inawezekana yana mantiki, mimi sijafuatilia kwa karibu sana.
Sifuri na kuweka daraja la tano. Hawajapata sifuri tena wewe.
Mimi nangojea tu yani kwamba labda kutakuwa maboresho mengine hasa kwenye uwanja wa kuboresha mfumo wa ukaguzi wa elimu, kusudi ukaguzi usiwe kuwa kuzunguka na mara moja moja inapokuwako mafuta na gari limepatikana, kama kufanya kunyemelea mwalimu na kumshitua hivi na kumkamata. Niliona juzi ilitangazwa kwamba ukaguzi wa kushitukia. Sasa ukaguzi unatakiwa usiwe wa kushitukia, ni ukaguzi wa endelevu unaowasaidia walimu waboreshe ufanisi katika kufundisha, watumie wale ambao wana uzoefu zaidi, wachangie katika kuwasaidia na kuwashirikisha wenzao ambao ndio wanaanza, ambao ndio watakuwa wengi siku zote wanaotoka kwenye vyuo, kwamba na wenyewe wafanye vizuri. Kwa hiyo mimi nina imani kwa sababu kwanza ndugu yangu huyu katibu mkuu ni Profesa Mchome, ni mtu namheshimu sana.
Katibu mkuu huyo si Profesa Mchome.
Ametoka chuo kikuu cha Dar es Salaam na hata nafikiri nafikiri kuna wametafuta kamishna wa elimu ambaye naye ametoka chuo kikuu hivi karibuni. Mi nafikiri hawa wanaweza kafanya, lakini wapewe nyenzo, kwa sababu mimi nafikiri kitu muhimu ni kupewa nyenzo, yani ukaguzi endelevu, ukaguzi unaopewa nyenzo ya kuwa endelevu, ukaguzi ambao si wa kushitukiza, ukaguzi ambao ni wa kutengeneza wanaita mafunzo kazini